Mlango wa 9. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mijini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, ili kuwatia mikono wale watu waliowatakia hasara, wala asiwezi mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Nao maakida wa majimbo na majumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi, kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa. Basi Wayahudi wakapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo na maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia. Hata huko Shushani ngomeni Wayahudi wakawaua watu 500 na kuwaangamiza. Wakawaua na Parshandatha na Dalfoni na Aspatha na Poratha na Adalia na Aridatha na Parmashta na Arisai na Aridai na Waizatha, wana 10 wa Hamani bin Hamedatha, adui ya Wayahudi. Walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Siku ile mfalme akaletewa hesabu ya hao waliouawa huko Shushani ngomeni. Mfalme akamwambia Malkia Esther, Wayahudi wamewaua watu 500 hapa Shushani ngomeni na kuwaangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi una nini uombalo? Nawe utapewa. Ama unayo haja gani tena? Nayo itatimizwa. Ndipo Esther aliposema, mfalme akiona vyema, Wayahudi walio Shushani na wapewe ruhusa kufanya tena kesho sawasawa na mbiu ya leo, na hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule. Mfalme akaamuru vifanyike vivyo hivyo. Mbiu ikapigwa huko Shushani, wakawatundika wale wana 10 wa Hamani. Basi Wayahudi wa Shushani wakakusanyika tena siku ya 14 pia ya mwezi wa Adari, wakawaua watu 300 huko Shushani, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Nao Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika, wakazishindania maisha zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakawaua waliowachukia watu 75,000, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Hii ndiyo siku ya 13 ya mwezi wa Adari, na siku ya 14 ya mwezi huo wakapumzika, wakaifanya kuwa siku ya karamu na furaha. Lakini Wayahudi wa Shushani walikusanyika siku ya 13 ya mwezi huo, na siku ya 14 pia, na siku ya 15 ya mwezi huo huo wakapumzika, wakaifanya kuwa siku ya karamu na furaha. Kwa sababu hii Wayahudi wa vijijini wakao katika miji isiyo na boma huishika siku ya 14 ya mwezi wa Adari kuwa siku ya furaha na karamu, sikukuu ya kupelekeana zawadi. Basi Mordekai aliandika mambo hayo, naye akapeleka barua kwa Wayahudi wote waliokaa katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, waliokuwa karibu na waliokuwa mbali, kuwaonya wazishike siku ya 14 ya mwezi wa Adari na siku ya 15 yake mwaka kwa mwaka, ambazo ni siku Wayahudi walipojipatia raha mbele ya adui zao, na mwezi uliogeuzwa kwao kuwa furaha badala ya huzuni, na kuwa sikukuu badala ya kilio. Wazifanye siku hizo ziwe za karamu na furaha, na kupeana zawadi, na za kuwapa maskini vipawa. Na hao Wayahudi wakakubali kufanya kama walivyoanza na kama Mordekai alivyowaandikia. Kwa sababu Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi wote, alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili kuwaangamiza, akipiga puri, yaani kura, ili kuwakomesha na kuwaangamiza pia. Bali mfalme alipoarifiwa, aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti. Hivyo wakaziita siku hizo Purimu kwa jina la Puri. Basi kwa ajili ya maneno yote ya barua hiyo, na kwa yale walioyaona wenyewe juu ya jambo hilo, na mambo yenyewe yaliyowajia, Wayahudi wakaagiza na kutadariki juu yao wenyewe na juu ya wazao wao na juu ya wote watakaojiunga nao, isikome, ya kwamba watazishika siku hizo mbili sawasawa na andiko lile, na kwa majira yake kila mwaka, siku hizo zikumbukwe na kushikwa kwa vizazi vyote na kila jamaa, katika kila jimbo na kila mji. Wala siku hizo za Purimu zisikome katikati ya Wayahudi, wala kumbukumbu lake lisiishe kwa wazao wao. Ndipo Malkia Esther binti Abihaili pamoja na Mordekai Myahudi alipoandika kwa mamlaka yote kuithibitisha barua hii ya pili ya Purimu, akapeleka barua kwa Wayahudi wote katika majimbo yote 127 ya ufalme wake Ahasuero, maneno ya amani na kweli, ili kuzithibitisha siku hizo za Purimu kwa majira yake, kama Mordekai Myahudi na Malkia Esther walivyoamuru, na kama walivyojiagiza juu yao wenyewe na juu ya wazao wao kwa habari ya kufunga na kilio. Amri yake Esther ikayathibitisha mambo hayo ya Purimu, ikaandikwa katika kitabu.